Taarifa mpya ambayo kidogo inastua kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kimichezo inasema uwanja wa Mkapa huenda usitumike katika fainali Confederation Cup na badala yake uwanja wa Amani pale Zanzibar huenda ukaenda kutumika uwanja huo.
Maana CAF
Ni taarifa ambayo tunazipata sasa. Maswali yanazidi kuwa mengi. Je, shida ni nini? Ni swala la uwanja bado hujakamilika na taarifa kutoka
Changamoto ilikuwa ni ile ya baadhi ya maeneo kujaa maji, lakini kazi kubwa imefanyika ya kujaza mchanga maeneo yote yale, na tayari sasa hivi uwanja tuko level kabisa.
ukaguzi wa CAF unatarajiwa kufanyika lini ili kuthibitisha kama uwanja sasa utatumika huo au umeshafanyika?
Of course CAF ameshapita mara kadhaa.
Karibu sana, hii ni Like Media na tupo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka katika kona mbalimbali, na kikubwa zaidi ni kukupa kile ambacho unakitamani kukipata. Mimi naitwa Lugano Israel na nikukaribishe sana. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unatarajiwa kuchezwa mchezo mwingine wa marejeano hapa Simba akitumia uwanja huo mara baada ya kutoka katika mchezo utakaochezwa pale Morocco. Sasa tarehe 27 Simba atakuja kutumia uwanja wa Mkapa. Ni taarifa za awali ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini kuna taarifa mpya ambayo kidogo inastua kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kimichezo inasema uwanja wa Mkapa huenda usitumike katika fainali ya Confederation Cup, kwa maana CAF Confederation Cup, na badala yake uwanja wa Amani pale Zanzibar huenda ukaenda kutumika uwanja huo. Ni taarifa ambazo tunazipata sasa. Maswali yanazidi kuwa mengi. Je, shida ni nini? Ni swala la uwanja bado hujakamilika, na taarifa kutoka kwa Waziri Palamagamba Kabudi tulizipata kwamba mambo yanaendelea vizuri. Sasa hayo ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza, na pengine ndo tunapata nafasi pia ya kuwatafuta wale ambao wenye dhamana ya kwa maana ya uwanja huo. Tunamtafuta hapa Rashidi Mijuza ambaye ni meneja wa uwanja kwa maana kaimu meneja wa uwanja wa Mkapa, ili tuweze kufahamu kutoka kwake, pengine tuweze kupata ufafanuzi wa jambo lolote kuhusiana kwake. Tunamtafuta Rashidi Mijuza, kaimu meneja uwanja wa Mkapa. Mimi naitwa Lugano Israel na karibu sana. Halo mheshimiwa,
Habari
habari ya muda huu?
salama.
Unaongea na Lugano Israel na nazungumza moja kwa moja kutoka Like Media.
Ndio kiongozi,
Ya tumekupigia na kutaka kufahamu tu maendeleo ya uwanja wa Mkapa. Tunajua wewe ni kaimu meneja wa uwanja huo.
ndio.
Ndio, maendeleo yakoje juu ya uwanja?
Maendeleo ni mazuri. Sasa hivi ukipita katika pichi pale utafurahi, iko very green na kwa kweli ni inavutia.
Kwa hiyo Watanzania waamini kabisa kwamba kila kitu kiko sawa mpaka tarehe 27 ambao Simba atatumia uwanja huo.
Kwa kweli tuko vizuri, pichi imeimprove kwa kiasi kikubwa, na sasa tuko tayari kwa ajili ya mechi. Kuna ukarabati bado unaendelea maeneo ya juu kule, lakini na wenyewe unaenda vizuri. Naamini mpaka siku ya mechi tutakuwa kwenye position nzuri zaidi.
Huo ukarabati utatumia muda gani na unaweza kuwa sehemu ya kikwazo cha kutokufanyika kwa mchezo huo, ukarabati huo?
Hapana, ukarabati huo hauwezi kuathiri chochote katika mechi ambayo inatarajia kupigwa. Mfano ishu ya viti, tumekubaliana kuna viti 20,000 ambavyo bado havijafungwa, lakini tumekubaliana kwamba kwa mchezo ujao vitatumika viti vile vile vya zamani 20,000, lakini viti 40,000 vimeshafungwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye viti hatutakuwa na athari yoyote, lakini ukarabati mwingine unaoendelea hautaathiri chochote kuelekea kwenye mechi hiyo.
Kwa hiyo mpaka tarehe 27 viti vitakuwa havijakamilika bado hivyo ambavyo vimebakia 20,000.
Vile viti 20,000 bado viko njiani havijafika. Kwa hiyo tumekubaliana baada ya mechi hizi ndio hivi vingine vifungwa, lakini kwa sasa vitatumika hivi viti 40,000 vilivyofungwa pamoja na hivyo 20,000 vilivyopo.
Kwa maana hiyo mmekubaliana na CAF au mmekubaliana na nani?
Sisi kama wizara tumemwambia mkandarasi vingine asivitoe kwa sababu ya hiyo mechi, lakini utaratibu ilikuwa ni kwamba vitoke vyote, lakini kwa sababu tuna mechi inabidi vibaki, mechi ichezwe, na baada ya hapo waendelee kufunga vile viti.
Kwa hiyo tukiachana na viti mambo mengine yanaenda vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri, tunafika Mpaka siku ya mechi. Na sisi hapa tunajipanga, tunaendelea hapa na kufanya mambo mbalimbali, ukiwepo usafi mkubwa tu maeneo ya ndani na nje ya uwanja, kwenye viti na maeneo tofauti tofauti.
Ninaamini kabisa upande wa viti na mambo mengine huko hayakuwa tatizo sana. Tatizo pengine hofu inawezekana ni pichi ambayo watu waliona katika mchezo uliopita, ulisababisha mpaka Simba kwenda kucheza dhidi ya Stellenbosch pale kwa maana ya Zanzibar. Wasiwasi wa watu ni kwamba huenda bado uwanja haujakaa sawa sawa. Sasa tunataka kutoka kwako kwenye pichi hapo kutuhakikishia zaidi.
Pichi kwa sasa iko vizuri kabisa, kwa sababu changamoto ilikuwa ni ile ya baadhi ya maeneo kujaa maji, lakini kazi kubwa imefanyika ya kujaza mchanga maeneo yote yale, na tayari sasa hivi uwanja tuko level kabisa, na wameshaweka mbolea jana, na sasa majani kwa leo yanaonekana evergreen kabisa. Baada ya siku mbili tatu hivi wataanza kuyakata, na mpaka ifika siku ya mechi ile, kwa kweli itakuwa ni burudani.
Ukaguzi wa CAF unatarajiwa kufanyika lini ili kuthibitisha kama uwanja sasa utatumika huu au umeshafanyika?
Of course CAF ameshapita mara kadhaa. Kwa kweli sisi mpaka sasa tumejiandaa kwa ajili ya mechi kuchezwa hapa.
Ndio.
Hatujapata taarifa yoyote kwamba mchezo hautachezwa hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na logistics zote za kuhakikisha kwamba mchezo unachezwa hapa.
Kwa hiyo hata ukamilifu wake unajua hata sasa hivi uwanja unaweza ukatumika au una masubirio mengine?
Kwa sasa uko tayari kabisa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo maneno ambayo yanaendelea mtandaoni sasa unawaambia kwamba jamani, kwenu na subira, jambo lote liko sawa sawa.
Yeah.
Basi mheshimiwa, mimi nikushukuru kwa ushirikiano wako. Nitaka tu uhakikishie tu watu kwamba mchezo utachezwa hapa, maanake kulikuwa na taharuki sana huku mtaani kwamba bwana, inawezekana mchezo ukaenda Zanzibar tena.
Kwa upande wetu kwa kweli sisi hatuna shaka kabisa. Hata sasa mchezo ukija sisi tuko tayari kuhudumia.
Basi tunakushukuru sana, tukutakie kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Naam, huyo ni kaimu meneja wa uwanja wa Mkapa kwa maana pale Lupaso. Watu wakiwa na mashaka kuhusiana na kwamba pengine mchezo wa Simba dhidi ya Berkane fainali utakaochezwa hapa pengine ukaenda ukapelekwa Zanzibar. Kuna tetesi zilikuwa zinazungumzwa kwamba maagizo ya CAF yametoka kwamba uwanja upelekwe Zanzibar, lakini mawazo alikuwa ni nini? Lakini meneja akashatuambia kwamba uwanja uko vizuri, kuna marekebisho ambayo hayawezi kuathiri fainali ya mchezo huo, kwa maana viti 20,000 ambavyo ni vya zamani havitabadilishwa, vitatumika kama vilivyo, na vingine vipi ambavyo viko pale basi vitakuwa katika mtindo huo. Mimi nimshukuru sana kaimu meneja wa uwanja wa Mkapa kwa kutupa ushirikiano wa kutosha kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine, nami nikushukuru sana ambao unafuatia Like Media. Naendelea kuenjoy na kufurahi mpaka hapo ambapo mambo yatakuwa yako bambam. Tutakuletea taarifa nyingine kama kutoka na mabadiliko, basi utaendelea kuyapata kutoka hapa.